Babe, nimepata kazi. Na kazi ambayo nimepata ni ya ulinzi. Unaona? So unataka niende, unaona hii nyumba venye nimeng'ang'ana kuijenga.
The blood of Jesus.
Unaona bado sijaimalizia. Nataka niende nitafute mabati.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Unaona? Nataka nitafute mabati tuirekebishe vizuri, sawa?
Sasa unaanza leo ama?
Ndio nataka nianze kazi leo.
Hata tuongeze mtungi ingine.
Hii imekutosha?
Peke yake. Ai, hata hapa hii hapana. Tuongeze tatu.
Hata unabebanga unasikia ni karatasi, si ndio?
Naona sasa hakuna kitu nimebeba.
Usijali, usijali, usijali. Wewe nitarekebisha, sawa? Ndio nataka niende kazi niangalie, nifanye kazi.
Sawa.
Leo nitafanya kazi kwa bidii sana.
Sawa.
Unaona? Bosi wangu ameniambia akiona kazi yangu ni mzuri, hata kwa siku anaweza kuwa ananipea 200, 300, kitu kama hiyo, unaona? Itakuwa imenisaidia, si ndio?
Nakutakia kazi poa.
Si ni vizuri? Wacha nipambane. Nataka nipambane, nataka nipambane manze. Nipambane.
Pambana.
Unajua nimeteseka kwa muda sana kama sina kazi.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Umeteseka sana.
Hata angalau tufungue kwa kibanda hapo hivi tu tunauza mboga mboga vibania hivi, si ndio? Unajua kupika mandazi by the way?
Acha tu kukaa hivi. Hata kama sijui utanifunza.
Nitakufunza. Wacha sasa na sasa nataka niende kazi. Niende nifanye kazi, nirudi, sawa? Wewe usijali, hii rungu yangu usishangae nayo.
Sawa.
Hii nilipatiwa na boss, akaniambia nifanyie kazi kabisa. Sawa?
Aya, nakutakia kila heri mpenzi wangu.
Sawa? Bwana. Unanifanya nashikwa na roho mtaka kitu. Ai, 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 usiendelee.
Sawa, basi wewe enda job.
Utaharibu, sawa? Ukwe makini.
Sawa.
Nisikuache hapa alafu uanze kufanya fanya mambo ambayo haya make sense.
Siwezi, nakupenda, nakupenda sana.
Umeelewa? Wewe nidanganye tu. Haya.
Sikudanganyi.
Ni nini mjamaa? Sio nini?
Toa simu. Wewe unakaa aje?
Buda.
Unajifanya mtoto wa mjini nini?
Jamaa, Buda unajua una Hey, my friend.
Acha kujifanya mtoto wa mjini bro. Kaa hapo.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Toa zote. Toa zote. Unakuja unajifanya fanya. Toa koti, toa koti. Haraka. Toa koti. Nimesema toa koti haraka. Toa koti. Toa koti. Toa haraka. Stupid. Toa. Toka. Tembea. Oi, rada mjamaa.
Kwanza na niko fiti, niko fiti.
Kwa best. Hey, kwa BM man. Leo.
Naona uko na mali leo.
Na hapa leo kwani base yako leo inakaaje mjamaa?
Ah, manze wewe usijali.
Si ndio?
Wewe sasa unajua tu.
Hii rungu yangu hebu nishikie hapo kidogo. Shika. Mtambo ndio huu baba. Cheki chuma.
Si wewe mwenyewe ako mochari.
Hii ni iPhone bro. Angalia tu vizuri.
Si wewe mwenyewe ako mochari bana.
Ah, huyo lazima anazingua zingua kwa nini mjamaa? Kwanza hata hii inakaa na kukaa vizuri manze.
Manze unajua
Hii yenyewe unanipa 2000 hii. 2000 peke yake.
elfu mbili elfu mbili gani?
Hii hapa hii unanipa 20,000 peke yake.
20,000 hapana.
Za Kitanzania bro, za Kitanzania tu.
20,000 huwezi pata hapo.
Alafu pamoja na koti pia unaona?
20,000 huwezi pata.
Mwanangu nakwambia nimekuletea mitambo mjomba. Mpaka koti yenyewe.
Hii nakupa 500, nakupa 2,000, hii nakupa 300.
Au sio gani hiyo? Au sio? Basi nipange mjomba, nipange niondoke.
Sawa sawa sawa.
Nipange. Alafu naekaje mali yangu chini mjomba? Wewe unajua hii ndio kazi yangu.
Tuweza shika hizi kwanza, hizo zingine tutapangana baadaye.
Aha. Tena unaanza kuleta madeni tena mjomba. Mimi nitakuzingua ujue mwanangu.
Wewe so wajua biashara zetu,
Mwanangu usipoleta mwanangu mimi nakuzingua bro.
wewe wajua biashara zetu,
Najua unanijua vizuri, si ndio? Au sio?
nakutambua, nakutambua.
Mwanangu zingue. Au sio? Haina mambo basi mwanangu.
Fiti,
Yaani uko free kabisa. Mtu asikuletee sobo.
ni sawa, fiti.
Unagonga bro, au sio? Wazi.
Shida nini bwana?
Ha, buda ni nini?
Nini mbaya?
Kwani huoni bro? Eh?
Si unachukua shida nini?
Ai, jamaa nini? Kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini, nimesema ukae chini buda.
Shida nini bwana?
Ai, wacha unaniambia shida nini? Mimi ni mamako. Na unatembea na vitu gani hizi?
Shida nini?
Nimesema ukae chini, unatembea na vitu gani hizi?
Tulia man, tulia man.
Ni nini unaniambia nitulie? Niambia nini?
Tulia man, yaani nimekosea nini? Nimekosea nini?
Tulia mjamaa, ufala. Kama uko na nguvu ulete zobo nikuonyeshe sasa hivi. Toka, msimama. Tembeza mjamaa. Tembeza. Azingua zingua hapa mwanangu.
Unadhani Nairobi ni ya babako? Kuja kuzingua mwanangu. Ah. Madam.
Karibu.
Hey, hey, hey.
Umerudi.
Mambo. Ay, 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 ay.
Ni nini?
Oh, kuchoka bwana. Unajua hizo kazi ni nzito.
Umeumia sana.
Hebu kwanza nitoe hii bag. Hii bag wewe usishangae kwenye imetoka. Hii bag nimeiokota nikasema, nikaona hiyo bag inanifaa. Hii kofia ni nimenunua mpya hii.
Umeokota?
Ikae hapa hivi. Isiwahi toka hapo.
Sawa.
Sawa? Kuna baadhi ya vitu hapa. Alafu hata hii unajua sinanga simu. So nimeamua nimepatiwa hii. Kwanza shika hiyo, enda ununue suku. Utaenda ununue suku. Utanunua mboga gani?
Nitanunua omena.
Utanunua omena? Enda ununue omena. Ukuje tu nini tukule kwanza, tujue kesho tunaamkia vipi, sawa?
Sawa.
Ah, wacha mimi kwanza nitulie. Umetandika hiyo kitanda kweli?
Iko sawa.
Wacha, lakini wanaume sisi tunalalanga popote. Naweza pumzika tu hata hapa hivi.
Pumzikia tu hapo. Pumzikia tu hapo niende mboga.
Si ndio? Harakisha.
Sawa.
Niko na njaa sana mama.
Haya.
Na usikae, unajua ukikaa utapata sipo, sawa?
Sawa, hata sikai.
Wacha nipumzike hapo hivi.
Eh.
Ai ai ai, nimechoka. Ai.
Oya, oya, mambo. Poa, mimi nakukataza kitu kimoja. Bwana wako sitaki kumuona mbele yangu kuanzia leo. Bwana wako sitaki kumuona mbele yangu. Umesikia? Bwana wako anakuja ananiibia.
Kwani bwanangu
Anaibia mwizi. Anaibia mwizi.
bwana yangu.
Bwana yako ananiibia. Hebu enda uangalie hizo simu ambazo nazo amekuja nazo, hizo ni zake.
Bwanangu si mwizi.
Sio mwizi, si ndio?
Ah ah.
Sio mwizi, si ndio?
Bwanangu si mwizi.
Utajua kama si mwizi. Utajua hujui.
Bwanangu ako job.
Hii pesa unakula hii ya waizi. Hii pesa unakula. Hiyo ni yangu sasa, hizo ndio pesa zangu. Hizo ndio zangu.
Hapana, bwanangu si mwizi.
Sawa.
Ona huyu.
Sio bibi, sawa.
Yaani una mtuma kununua mboga kubwa ni mwizi, si ndio?
Sasa wewe na wewe ni mambo gani unaanza kuleta?
Wewe ni mwizi? Sukapi tumesikia umeiba.
Wewe unajua niko na njaa wewe.
Hizi pesa ni umeiba. Hizi. Sasa nipee pesa hapa nunua mboga mboga zingine za wizi.
Yaani nakupatia pesa unanitupia.
Hebu chukua mbele yako ukule. Sitaki hizi za wizi hizi.
Nakupea pesa unanitupia.
Yaani mimi hivi tu chochote nakaa na mwizi kwa nyumba.
Yaani mimi nafanya kazi ya ulinzi na kuletea alafu unaniambia hivyo.
Kazi ama wizi? Kazi ama wizi?
Ni sawa. Nimetoka. Si umesema nitoke niende? Nimeenda.
Enda. Mimi sitaki kuishi na mwizi.
Nakwambia hivi, utanini?
Hata niko na kwetu nitaenda.
Maisha yamekuwa magumu sana. Yaani naambiwa eti wewe simama. Mtoka wapi? Wapi? Hapana jina. Hebu shuka. Shuka. Tembea. Tembea. Takupiga. Wewe. Stupid. Unanijua mimi ni nani? Boya nini? Hii ni pesa. Ni pesa hii. Wewe unazingua, mimi nitakupiga. Sijui kama unajua kuendesha.
Yaje?
Safi rada.
Sasa unipe yangu. Si leo ulikuwa unanipiga na hiyo rungu.
Bro.
Acha ufala, toka hapa kwanza, shuka kwa pikipiki, shuka kwa pikipiki, shuka kwa baskeli.
Bro, unanijua vizuri?
Haina shida, hata bibi anajua.
Sawa, subiri nifike vizuri.
Simama hapa. Shuka shuka bwana, tukubembelezi bwana.
Taratibu baba.
Tukubembelezi bwana. Simamisha hapa hii bike. Haya, kuja mkono. Sema unapiga. Haya, pigana. Pigana tuone. Haya, anza.
Jamaa unanijua?
Haya, anza.
Unataka kupigana?
Kwanza bwana. Kuja. Ukuje. Si unataka vita? Kuja twende. Utaenda unipe vitu zangu wewe. Kwanza simu yangu ndio. Unakuja kuja hapa bwana, uniambie. Twende unipe kila kitu.
Sawa.
Twende.
Sawa, nimekubali. Acha tuende, tuende.
Haya, twende. Twende, twende, twende.
Utaniua bwana.
Shika basikeli twende bwana. Uliniibia. Bado unataka tuende vita, si ndio?
Twende.
Sawa sawa, nimetii.
Eh, Beti.
Nimekubali baba.
Haya, twende. Amka, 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 amka.
Utaniua bwana. Ndio najifunza wizi.
Unajifunza ndio unaanza.
Sasa nimekuwa mlevi.
Twende, twende, twende.
Rungu yangu iko wapi?
Rungu yako utakupata. Twende, twende. Sio ufala. Vitu zangu alipo wewe. Si ulisema bwana wako si mwizi? Bwana wako si mwizi, sio? Simama hapa. Mama, simama hapa. Kaa chini, kaa chini, wacha ujinga. Haya, patieni vitu zangu. Mlikula vitu zangu wewe na bwana wako, sio? Patieni vitu zangu.
Mimi alisema anafanya kazi.
Haraka. Haina shida. Patie kila kitu. Patieni hizo vitu zote.
Utaniua bana.
Ulikuwa unapigana.
Sawa, acha nikupe.
Unipatie, patie, patie, leta vitu zote.
Sawa,
Leta.
Sasa ulisema wewe si
acha
Leta vitu.
mwizi.
nikupatie sasa, kupatiaje?
Leta. Zulipe. Ambia bibi akuto.
Sawa, ile bagi iko wapi?
Wewe leta kila kitu bwana.
Ile bagi iko wapi?
Ndio.
Leta.
Ile kofia ingine ndio hizo.
Leta, leta, leta kila kitu. Tulisema wewe ndio mwizi. Leta hizo simu, leta hizo simu wewe. Leta simu, leta wallet yangu. Rudishia watu vitu zao. Sio ujifanye wewe ndio mwizi.
Sawa.
Kula na bibi yako. Wewe. Hizo wewe.
Kumbe kuna wajamaa wameivia hiyo kazi. Ndio najifunza naona.
Bwana, baki tavunja huyo jamaa.
Sasa wewe uone venye unaumia. Mimi nimekuambia, uliniambia kuketi wewe ni mwizi, ukasema tu wewe si mwizi.
Yesu ni Bwana.
Tukakosana na wewe.
Yesu
Sasa wewe
Sasa
ni
na wewe si unaona.
angalia.
Bwana.
Mimi hata sitaki kukaa na mwizi.
Wadau ni
Yesu ni Bwana, ametenda makuu.
wanawake sana.
Habari zenu?
Salama.
Yesu ni Bwana.
How are you doing?
Yesu ni Bwana.
How are you doing, my brother?
Yesu ni Bwana, ametenda makuu.
Madam, how are you doing? You are okay?
Bwana Yesu asifiwe. Niko na rafiki yangu hapa, anatoka Ghana, ameokoka na pia mimi nimeokoka. Tulipatana kwa ibada kanisani wakati tulikuwa kwa youth service ya kusaidia wale youth. Tukaongea na yeye, tukaamua kufanya kazi moja ya kwenda kusaidia, na Roho wa Mungu akanielekeza kwa familia moja ambayo imeona shida, ambayo mumewe amebadilika na amebadilishwa na shetani, na siku ya leo ni siku yenyu ya kukombolewa katika jina la Yesu.
Ngoja kwanza pastor.
Yes.
Na kusema ukambu atabadilika huyu.
Atabadilika na shetani ataweza kushindwa in the mighty name of
What's the problem?
Huyu abadilika huyu.
Jesus. Yes.
My brother, what's the problem?
Ah, mimi siishi naye.
I have seen you have broken your hands as if it has been broken up. What's the main problem?
Kasisi anasema kana kwamba umeumia mkono, anaona uko na maumivu sana. Nini inaendelea?
Amepigwa na wizi. Wizi huyu.
Brother has been beaten
Why have you been beaten?
by the thieves, but the Spirit of God told me this is a thief.
This is a thief.
This is a dark, and we have to restore his life back to Jesus.
And your life will be changed.
Yes. Pigeni magoti.
Will change if you restore your life.
Kneel down.
Piga magoti uombee, wewe ndio mwizi.
Hallelujah.
Piga magoti pia wewe. Hiyo roho imekuwa kwa familia. Piga magoti.
Kneel
Sisi wote ni
Piga
down over there.
wezi.
magoti.
Kneel down over there.
Piga magoti.
Sisi wote ni wezi.
Piga magoti. Yesu ni Bwana. Oh yes.
Hallelujah.
Jesus is Lord. My friend.
Oh, restore his life, restore his life, restore his life.
Inua mkono mmoja juu, mwingine inua yote mbili. Sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana.
Bwana,
Na kuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako
Kwa vile nimeona mateso,
kwa vile nimeona mateso,
kwa vile shetani ameniingilia,
kwa vile shetani ameniingilia,
na kwa vile shetani ameniingilia.
kwa vile shetani ameniingilia.
Sisi ongea na mimi si mwizi.
Ongeeni nyinyi wote tafadhali. Sema Bwana,
Bwana,
Bwana.
nakuja mbele zako
Nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako
kwa yote ambayo nimekufanyia kwa makosa,
kwa yote ambayo nimekufanyia kwa makosa,
Kwa yote ambayo nimekufanyia kwa makosa,
kwa kujua na kutojua,
kwa kujua na kutojua,
kwa kujua na kutojua,
ambayo imeleta madhara katika familia yangu.
ambayo imeleta madhara katika familia yangu.
ambayo imeleta madhara katika familia yangu.
Na tubu Baba,
Natubu Bwana,
Natubu Baba.
niondolee dhiki na taabu katika maisha yangu.
niondolee katika maisha yangu.
Niondolee dhiki na taabu katika maisha yangu.
Nimeamua kubadilika,
Nimeamua kubadilika,
Nimeamua kubadilika,
nimeokoka,
nimeokoka,
nimeokoka, nimekurudia
nimekurudia Yesu
nimekurudia Yesu
Yesu kama
kama mwokozi wa maisha yangu.
kama mwokozi wa maisha yangu.
mwokozi wa maisha.
Semeni amen.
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 Bwana atasikiza maombi ya moyo wenyu. God will restore you. Na brother, wacha wizi. Huyu bwana yako alienda akamwibia pastor mwingine Kifikiri ni mtu wa kawaida akamwibia kwa barabara akampiga ngeta. Tukapata hiyo habari na Roho Mtakatifu akatuelekeza mpaka hapa. Ndio posa tumempata huyu mgeni kutoka Ghana. Anaweza akaongelesha moja mbili ili tufanye tamati.
Asante.
Brother, welcome. Talk to them.
Good morning, good morning, good morning, good morning. My brother. How are you doing?
I'm good.
I heard your story that you have been included in certain thing and such thing that called stealing. You are stealing for everybody outside there. One day you steal something from a big pastor, and that pastor he would.
Yes, amen.
Praise God once more.
Amen.
How are you doing?
Anasema nini?
Anasema Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje?
Amen, amen, amen.
Wewe na hata usikii najua tu kuiba.
Unaendeleaje?
I have heard your situation.
Eh?
Amepata malalamishi ya moyo wako na yale mambo yanakusukumua,
That you have involved with the stealing.
yale ya kuiba ambayo umeiba,
Hapo ananichanganya.
yale ambayo umeiba sina kuinterpretia.
Yale ambayo ni
We have a certain time, a recent time, you stole from our pastor.
Kuna wakati ulimuibia yule pastor vile nilikuelezea, na ilikuwa ni makosa, na aliguzwa kana kwamba amekuja kukuokoa.
And that pastor came to us and told us that you steal from him. But you couldn't know that he is a pastor.
Hukujua ni mkasisi wa Mungu ambayo ulimuibia, na ni makosa ambayo ulifanya.
And that's why right now we are here.
Na ndio maana tuko hapa na tungeita hata polisi.
And the main reason why we are here
Kwa sababu tuko hapa
is only to restore your life.
kurudisha maisha yako kwa sikii, kurudisha maisha yako kwa Mungu.
Pastor,
We want to restore your life back to the Lord.
Nataka
Because nothing is impossible before God.
hakuna kinachoshinda Mungu.
That's why today we are here, my brother.
Ndio maana tuko hapa.
japo kizungu kinanichanganya.
Unaongea Kiswahili kwani sikii, wacha ujinga na yeye. Sorry, sorry.
So today, my brother,
God forgive me.
we want to restore your life back to the Lord.
Tunataka kurudisha maisha yako ya kawaida kwa Mwenyezi Mungu akuokoe.
Leave stealing right now.
Amen, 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 amen.
Leave stealing outside.
Acha kuiba, unasikia?
Because you'll die. You will die, my brother.
Niko sawa kweli?
Are you together?
Utapona mkono.
That's why we are here today.
Mkono umeshapona.
Yes.
Umeshapona mkono. Wacha wizi. Yes.
Yes.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah.
Ah, nimepona.
hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Tupige Yesu makofi.
My brother, you have restored your life.
Thank you so much. Asante sana. Asante sana mtumishi.
Karibu sana. Yes.
Unajua Kiswahili?
Yeah, I know small, I know small, I know small.
Unajua oh, kidogo kidogo.
Yeah, kidogo, kidogo. I know that one.
Aha. Sawa.
Okay.
Tunataka kwenda kuhudumia kondoo zingine.
Mubarikiwe sana eh.
Okay.
Mubarikiwe sana.